Sauti huko ndani nakuita, unafanya kama unisikii. Mtoto wa kiume mjikaze, huko kuparalyze miguu tu ndio unajilegeza. Aya, ungevunjika hiyo miguu, aya ingekatika ingekuwaje? Alafu hizi nguo nimekwambia kuanzia saa ngapi ufue?
Lakini mke wangu nawasubiri akina Sele waje waniletee sabuni.
We fala ni mnyamaza, nikiongea usiongee. Ah ah, tulia shogangu, huyo amezidi kujiendekeza. Yaani we kila kitu ufanyiwe. Nachoka, nachoka eh.
Baba naye amezidi ujeuri. Nguo amepewa toka muda, ameambiwa fua. Ngoja mkomeshe. Umeona ile mimaji alimwagua. Pwa! Blai, hivi navyoviona pale vinachekesha. Labda wewe umejikaza. Vitu kabisa vya kucheka hivyo. Blai, tunamwenda tutakosana. Sasa tutakosana nini jamani? Tutapoenda tunakosana. Wewe sielewi vitu vidogo tu na mind.
Mbona hapo mwanzo nilipokuwa mzima hukuwa hivyo? Ina maana mimi kuparalyze tu miguu ndio imekuwa chanzo cha kunitesa.
Em, nyamaza huko. Yaani mimi naongea na wewe unaongea, maana yake nini? Hebu angalia. Anajitilisha huruma, yaani kama mwema. Wewe si ndio ulosababisha haya yote wewe? Mimi nilikuomba unioe. Nilikuomba na kuuliza, ungeniacha saizi mimi ningekuwa nimeolewa na matajiri huko, siteseki, sina shida, umekuja kunifubaza tu hapa. Sasa hivi una mbele una nyuma. Eti unajitilisha huruma, mgonjwa, mgonjwa. Wewe unajua ugonjwa wewe?
Hivi mbona umebadilika hivyo?
Nimekuwa mwekundu, nimekuwa mweusi, nimekuwa kijani. Tena nimekwambia nyamaza. Wagonjwa wako huko hawajiwezi, wewe unajiweza. Kula unaweza, popote unaweza, yaani chochote unaweza kukifanya afu unajitilia mgonjwa. Una ugonjwa gani wewe?
Lakini kumbuka mimi naumwa. Miguu haifanyi kazi mke wangu. Mbona nifanya hivyo? Eh? Mbona mara kwanza ulikuwa unaishi vizuri kwa amani, ulikuwa huko hivyo. Sasa hivi mimi kuparalyze tu miguu yangu hii ndo imekuwa chanzo cha kunitesa mimi. Kweli? Unavyoona ni sawa?
Chukua hizo nguo. Nizikute zimeng'aa.
Samahani, naomba nisogezee.
Mimi huyo unaniambia nikusogezee hizo nguo? Niingie ndani nitoke nizikute hapa.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi, mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukala na viapo atanipenda mie kwenye shida na matatizo. Sasa hivi imekuwaje mwenzangu ananiona kama mzigo, ananinyanyasa, ananiona katakataka, ananijibu anavyotaka. E Mungu Baba, mbona kila siku mimi tu? Ah, nanipa mawazo. Ai mimi.
Nyo, kujiendekeza tu, mbona umezisogeza? Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaweza. Ungeziacha afu uone mziki wangu. Sasa nisikilize, namsindikiza rafiki yangu alafu napitia Tandika. Nikirudi nikute hizo nguo zote zishafuliwa.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi.
Baba. Baba.
Ndio Sele, kanichotee maji.
Baba. Acha tu mimi nitakusaidia kufua.
Utaweza kweli mwanangu?
Ndio nitaweza.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi, mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukala na viapo atanipenda mie kwenye shida na matatizo. Sasa hivi imekuwaje mwenzangu ananiona kama mzigo, ananinyanyasa, ananiona katakataka,
Yaani hivi, ngoja kwanza. Hivi wewe Kinachokufanya unamtesa sana huyu kaka wa watu ni nini? Ujue mimi nakuangalia tu unapata dhambi ujue.
Dhambi unaijua wewe. Kwa hiyo unaona pale namtesa.
Yule si mume wako yule. Na mna watoto. Unadhani wale watoto wenu wanapata picha gani? Eh? Unawafundisha nini watoto wako wewe kama mama? Kumbuka yule ni baba yao na wanamwangalia kama baba na wanamheshimu kama baba. Wewe unavyomfanya vile, basi at least hata ungekuwa unafanya ndani, nje. Tena hata mimi nikiwepo dada. Punguza. Mwanzo kama alivyokuwa mzima mlikuwa tu mko vizuri. Kwa unadhani anafurahia kukaa pale? Anatamani naye ainuke arudi kama zamani, aendelee na maisha yake.
Au unawaongelea hapa ni watoto wangu. Jinsi ninavyowalea hiyo haikuhusu. Sijui unanielewa. Alafu mimi ninavyompondea baba wewe unamtetea maana yake nini? Unamtaka au?
Mimi.
Ah ah, mimi hapa.
Mimi nimtake shemeji yangu.
Hem, tuondoke bwana.
Haya mama.
Hi babe.
Poa.
Mambo?
Vipi?
Safi.
Nenda tu shoga yangu. Bwana nenda mpaka vingine ujue.
Haya.
Baba Sele. We Baba Sele. Njoo huku mara moja. Hizi nguo umefua au umesuuza? Sinaongea na wewe.
Zimefuliwa mke wangu, zimefuliwa.
Hizi nguo hizi zimefuliwa hizi. Eh? Uchafu gani huu jamani? Hiyo mikono yako ni ya kulia ugali tu au? Nakuuliza wewe mikono yako unajua kulia ugali tu ama?
Zimefuliwa. Kweli tena zimefuliwa.
Sasa hizi nguo utazirudia. Sijui unanielewa? Utazirudia, naingia ndani. Nikitoka.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukale na viapo atanipenda mie kwenye shida na matatizo. Sasa hivi imekuwaje mwenzangu ananiona kama mzigo, ananinyanyasa, ananiona katakataka, ananijibu anavyotaka.
Nataka unipeleke swimming.
Haya mwanangu, sijali nitakupeleka.
Naam.
Wewe ulikuwa wapi muda wote bwana? Nimekaa na kusubiri tu hapa. Ulikuwa unafanya nini sasa? Maana yake nini?
Nisamehe. Si unajua mimi mtu wa mambo mengi.
Sasa nisikilize, nimekuitia kitu hichi kimoja. Naomba ufanye umchukue huyu ukamzungushe aniingizie hela. Mimi ashanichosha kukaa pale nyumbani. Hana faida yoyote kwangu anavokaa pale nyumbani. Kwa hiyo ninachotaka ni pesa tu.
Unasemaje?
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi mbona ananinyanyasa